Wewe si mtangazaji. Hivi hujapataga mtu anakuja kukuambia bro nitakupatia hela unioje?
Hizo issue zipo sana.
Ah, kwa ujue hiyo ipo.
Na inawezekana.
Yaani na inawezekanaga tu siku zote. Kwa kama ameenda kufanya hivyo, yani kifupi tu mtakieni tu baraka, Mungu amfikishe tu mahali fresh. Ila tu watumie akili, sio kuharibu hela sana, kuna muda zinakuwa zinakukosti, ila zile hela zitumie kwa akili zikufikishie kiwango. Siongee kwa ubaya hapana. Namuelekeza tu kama mdogo wangu, kama ndugu yangu fresh. Waache na sasa hivi Follow nimesema mimi sipo kwenye Bembe the World.
Yes.
Ni moja wapo nataka kuambia watu. Mimi sasa hivi ile kusema Bembe the World, Bembe the World mimi sipo huko tena. Kwa hivyo nasubiria watu tena kwa sababu mimi nimesema sipo huko tena.
Yeah.
Nasubiria watu tena wanifuate. Waache wale wanajifanya wanaopeleka wapeleke kama utafika sehemu. Ila na imani watakuja hapa hapana blaza.
Na yeah.
Acha hivyo, si unajua wewe ndo njia. Watakuja. Yaani umo umo, yani dogo haita nano Tuite bino. Kwa yani mimi ndio kitu najivuniaga kwa sababu yani wasanii wengi hapa nyumbani kwetu wajulikani nje ya hapa ni kwa sababu yangu.
Anaishi pale pale
Yaani mziki wa Kibembe kwenda kimataifa yani ni Follow ndo nimewapeleka.
mataifa.
Kwa kuona kama kulikuwa kwa makundi kundi mengi mengi wasanii wengi wengi sana kuwepo hapo kambini sana. Yani ukipita huko ni ngoma ya huyu na ulikuwa usikia sana hapo kambini.
Yeah, zilikuwa ni nyingi sana, zimeisha.
Sasa hivi zimepungua kwa sababu yani ule mziki ule nimeupunguza. Na ndio maana wasanii wamepungua pungua, sio wengi wengi tena sana. Ya kwa sababu ule uimbaji wa Follow ameuacha. Yani nilikuwa nikiimbaga mimi ndio wengine wanafuata mgongoni kwangu. Sasa mimi nitasema hichi ni kijiji kikubwa. Nyarugusu ni kijiji kikubwa sana, isitoshe kina wasanii wengi sana. Alafu nitamwambia kipindi mimi nimeanza mziki nilikujaga kuvumbua wasanii wengi sana. Kama kwa kusagia hata makundi 1000 na mimi sijui ngoma yake gani naweza nikaiperform. Labda yeye akipewa ngoma zangu ataperform DK Mandu waga naipenda sana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Sasa mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV, ayopo kwa poa siku ya leo tena uko nami naitoka Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, nyuma kamera amehusika Maston OG.
Kinigia mkazi sitaki fujo, sawa hapo?
Siku ya leo niko na Follow Bugatti baada ya long time kukaa kimya na kutokumuona kwenye media yako janja ambao ni Sadi TV. Nikaona sio vibaya nimtembelee asubuhi ya leo yenye vibe ya kutosha, tukabonge nayo mawili matatu kumhusu, afu isitoshe hapo kwenye siku zilizopita Follow Bugatti ameachia kitu chupa kali ambalo alifanya na mwanamuziki hapo nyumbani kwetu ambaye ni Zumabu. Wengi walijiuliza sana imekuwaje Zumabu akafanya kitu kikubwa kama na hiki, mapigo mengi ya Kinigeria, lakini tuseme vyote vinapatikana hapa hapa nyumbani kwetu ambapo ni Nyarugusu, Checheni, watu wanapaita hivyo. Yapo, na kama ndio raundi ya kwanza kutembelea platform zetu za Sadi TV, subscribe, share, like na comment, tutakometisha sana. Mimi kama nilivyokuambia ni Tension, utakuja kosea kwa mawasiliano zaidi ya alama kujumuisha 25576329695 utakuwa umenipata. Inakuwaje mzee baba?
Sana.
Uko poa?
Niko poa.
Umechenji sana siku hizi mzee.
Life ni kama mlima.
Baada ya kupotea kwenye siku kadhaa, ulivyorudi tu naona umekuja na mapigo mengine.
Nilikuwa ndo tu kuosha macho, tunajua long time hatutoki hapa, kwa tulijaribu kwanza kutoka kidogo, ila bahati nzuri tulipokwenda tumerudi vizuri. Sema tu matatizo ya kosaji.
Ya, hapo ndo ulikuwa Abuja au ulikuwa DSM?
No, mimi mazingira sasa hivi ya Burundi siyajui sana na sina time sana Burundi kwa sasa hivi. Na dizi mno nilikuwa sipo huko, nilikuwa nipo hapo tu karibu hapo.
Maeneo gani?
Kigoma tu hapo hapo.
Kigoma hapo. Labda ulikuwa Kigoma maeneo gani mzee baba?
Ya, mimi nilikuwa zangu vamia huko.
Kuvamia.
Ya.
Ulikwenda kuvamia huko. Labda kitu gani ambacho ulikipenda sana ulipokuwa vamia?
Vitu vilikuwa ni vingi kwa sababu nilikuwa naishi sehemu ambapo pana utulivu sana. Kwa ule utulivu nilikuwa nimeupenda kwa sababu tunajua ni watu, si ni watu ambao tunatumia vitu vingi. Na tunakuwa tuna mambo mengi. Kwa hiyo kuna muda zile kelele tunakuwa tuzitaki sana. Ya.
Labda kwa muda ambao ulitumia ukiwa vamia, labda kuchukua muda kuandika hata songi lolote hapo.
Yaani mimi sijakaaga sehemu dakika 20 au dakika 10 au 15 shinde kuandika kazi. Inakuwa ni yani inakuwa mimi sasa sijui jukumu langu. Yaani kiasi ya kila sehemu ambayo mimi nakaa lazima naangalia kazi ya kufanya.
Na tulikuzoea kwenye mitoko yako ukiandamana na kundi lako nzima, lakini raundi hii ilikuwa ni ya kipekee sana na tofauti na tulivyozoea na tulivyofikiria. Raundi hii ulienda wewe kama wewe.
No, nilienda na Sam. Mimi sijotembeaga mwenyewe, yani hiyo ni kitu ambacho sikipendagi sana. Ila baada ya kuanza na Sam, kuna muda ameniacha maana yeye mwenyewe alikuwa anaenda kwanza kusalimia huko Arusha kwao. Nikakaga kwanza pale. Si unajua kuna issue za private na kuna issue za kundi.
Yeah.
Sasa kwa nilienda mimi kama mimi, ilifika sasa ile hatua ya kundi ifanye kazi ndo nikamwita Sam akaja akasimamia swala la shooting ya Zumabu.
Yes.
Ya, ndo kama hivyo.
Okay. Na hapo hapo kwenye swala la Zumabu, labda ilikuwaje mpaka mkafanya kazi kubwa kama na ile?
Ya, ile kazi yake mimi nilikubali kipindi nipo huku tu. Baada ya kusikia ile kazi yake nikaona reels ile video nikaona da, Kuna kama hapa mimi nikiweka mkono nini kazi itaenda, maana kazi yenyewe ni kubwa. Dogo nilimcheki akaniambia bro, njoo ongea na management yangu, nikaenda nikaongea na support yake, nikaingia studio usiku hilo saa 6, nikafanya kila kitu fresh tu. Nikamaliza. Naona ilikuwa ina shida sana kwa sababu unajua mazingira, mimi ni mtu sasa hivi jina.
Yes.
Kwa hiyo kuna muda uelewa unakuwa upo mwepesi sana.
Mapema sana.
Yeah.
Labda ni changamoto gani ambayo ulipata kwenye ile kazi? Maana tunaona mapigo mengi yalikuwa kama ya kichida hivi, afu ukija kulinganisha hapa Afrika unapata Nigeria moja kwa moja.
Ya, kwa upande wa audio ndo nimepata changamoto, lakini video na video, unajua mimi video waga sitisikagi sana. Yaani audio ndio ilikuwa inanitatiza sana kufuatana na mazingira dogo alivyoimba. Sasa mimi yani kila njia nilikuwa nakuona nilikuwa kama anapita kwenye njia zake hivi. Unajua ule uimbaji wake bana ni mgumu, mimi sijui kuimba ule uimbaji. Lakini nilijitahidi, nilifanya tu vizuri kwa sababu mimi ni mtu ambao kila style ya kazi ukiniletea naifanyaga.
Yes.
Yeah.
Labda kwa mapigo yale na idea zile ambazo alizotoka nazo Dogo Zumabu, labda sasa hapo hapo. Ni nani ambaye alidesign hadi kile kikofia cha ungu kile alichokivaa kichwani, labda ni designer gani ambaye alihusika kwenye kufanya kazi kama na hiyo?
Yaani pale Oju ndo anaweza kujua sana, maana Oju sisi tulimkabidhi hela tukampatia baadhi ya location ambazo tunataka zifanyike. Sema clip nyingi hazikukaa kwenye video. Design wa Oju hapo kule kule Kigoma. Ni binti fulani tu vibonge bonge kidogo ndo alidesign mambo yote kule kwenye video, ndo alifanya mishono na vitu vingine.
Yes.
Lakini mchoro wa video alichora Zumabuna Sam. Ya wakamuelekeza nani, wakampatia shooter na akajua jinsi gani ya kufanya naye.
Yes. Labda uliona utofauti gani kati ya kazi ambazo zinafanyika huko nje ya hapa na kazi ambazo zinafanyika hapa sasa?
Utofauti upo tu kwa madirector, maana kila director na ujuzi wake. Yeah.
Labda kama ulivyomcheki nani, umesema ni nani ambaye amehusika kushuti?
Aliyoshoot ni nani? Ni Oju. Yeah.
Oju, yes. Ulivyoona shooting za Oju na kazi ambazo zinafanyika hapa nyumbani akina director Spy Tolo, labda uliona utofauti uko wapi hapo?
Madirector tu hapo vizuri wote, lazima tofauti ni ule, unajua kuna ujanja wa town na ujanja wa hapa.
Yes.
Ila pia madirector wa hapa akipelekwa town unaweza kufanya vizuri. Yaani director waga anafanya vizuri kufuatana na msanii anavyomuelekeza.
Yes, na pia kutokana na mazingira.
Yeah. Na mazingira ya kosa, wakina Spy wako hapa na wanafanya vikubwa, na Yesu akipewa hata video za mjini watafanya vikubwa. Sasa watafanya vikubwa kufuatana na msanii alioenda naye. Yes, unajua kuna wasanii na wenyewe wanatokaga nao hapa ndio kufanya huko, wanafanya kazi mbovu unakuta. Kwa wasanii wanakuwa hawaweki vizuri kwenye ramani. Ila mimi nikitoa director hapa nimpeleke town atafanya video kubwa kwa sababu mimi nina watu ambao wanachora video vizuri. Yeah.
Na labda hapo hapo kwenye kutoa director hapo mkampeleka mjini kwenda kufanya kazi, labda ujaribu kupindua hapa nyumbani ambayo utakwenda kufanya labda na director hata Spy huko Mambeleni, DZM, labda wapi.
Mimi kwanza sipendi kuona madirector hapa kwa sababu director hapa anakuwa na ubinafsi fulani ambao sio poa. Kwa hiyo nahisi nikikuwa na director wa kule nikifanya video ya kule atafanya kama anafanya na msanii wa kule wa kutaka kutengeneza jina. Lakini wa hapo wanakuwa wanafanya kwa hali zingine ambazo sio poa. Si unajua hii video ikikuwa hivi, yeye afikiriaje kutengeneza jina lake, nafikiriaga tu kumharibia mtu. Madirector hapa ndo akili zao. Lakini nikiwa kwenye video za hapa nafanyaga tu kawaida, unaweza kuwa director unaweza ukapatia milioni 1, 800,000, 500,000 na akafanya video ya kawaida, usifikirie hapo kwenye ile hela. Na kuna mwingine ukimpatia 300,000 anafanya video kubwa ambayo ifanye. Unajua Sebastian ni director ambao kuna muda nilikuwa namkubaliki sana, maana ukimpatia hata 100,000 anafanya video usifikirie ni 100,000.
Yes.
Yeah, lakini imechukua gharama sana, lakini kuna wengine yani wanafanya kitu kama binafsi binafsi, unafiki unafiki ndani, vitu kama hivyo ya.
Video inaonekana imechukua kama mamilioni. Yes. Okay. Labda baada ya director nani Sebastian kwenda state, uliona kuna mapungufu gani kwenye yani upande wa kupata video hapa nyumbani?
Kwa mimi nilikuwa nahangaika sana kwa sababu ndo director nilikuwa najiegesha kwake sana. Kwa hiyo nilihangaika muda mrefu kwa kutengeneza mazoea na director mwingine ilikuwa inaniletea ugumu kwa sababu madirector wengine nikiwaendea wanakuwa wanasema hapana, huyu anakuwa ni msanii tu wa Sebastian. Na sio wengine tulikuwa tunakariri tu na hawa nani madirector wa wasanii fulani. Kwa hiyo ikawa sasa inaleta ugumu ile kutengeneza mazoea ikawa ni vigumu sana. Tunaforce kutengeneza lakini inakuwa sio kama hivyo. Yeah.
Sema ni labda madirector hapa nyumbani kwetu hawajaelewa ya kwamba kuna tofauti kati ya kazi na yani kutengeneza kazi na kutafuta pesa.
Yeah.
Wenyewe walikuwa wanazingatia kwamba mimi ni wa huyu na huyu ni wa kwangu tu, au sio?
Na sasa mimi akili zangu nakuwa najua tu director akifanya kazi anatakiwa afanye kazi kubwa ili atengeneze jina kuja kazi nyingine. Maana huwezi ukatamani pesa kabla hujafanya kikubwa. Ukishafanya kikubwa ndo pesa zitakuwa sana. Yeah.
Labda mzee baba, unajua ni muda mrefu baada ya kufanya hiyo nanili video ambayo imekuja kuchukua nafasi na imeonekana ni video ya kipekee sana hapa nyumbani kwetu. Yes. Labda tofauti na hiyo video, hujafikiria kufanya kazi nyingine ambayo itakuja kupindua labda na kukuweka kwenye nafasi nyingine tofauti na ile ambayo tulifikiria?
Yeah, mimi kama nipo kimya sana bado najiandaa kwa mambo mengi. Si unajua kuna kazi zingine vitu sio vya kukurupuka. So nilale nimekula sombe hapa niamke na kuja kusema natoa kazi nakuwa ni usenge. Natakiwa nikae chini nifikirie nafanya kitu gani.
Ingawaji kuna kazi nazifanya mimi mwenyewe naona kama ni kazi za kawaida. Ila kuna kazi ambayo niko nazo ni audio naziandalia mazingira. Yaani nikiachia hii kazi hapa najua yes hapa inanifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo tu ni hapa tu nikurupuke follow, nimelala, nimeshiba, nakuja leo nimeandaa kazi. Mimi sikuwa msanii wa hivyo. Mimi ni msanii ambao naangalia step by step. Najua hapa nikifanya hiki hapa kinanifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo nikiandaa na hichi kitanifikisha sehemu fulani. Mimi nina crew. Kwa hiyo na watu wengi wananiangalia. Lazima niwe na akili nyingi.
Na labda kwa sasa hivi labda tuseme Follow ni awezi akafanya kazi na msanii ambaye ana mapigo gani hapa nyumbani kwetu?
Mimi hapa kuna msanii ambaye anaweza kanishawishi kwa mapigo yoyote. Ila mimi naangalia msanii ambaye anajua kazi. Yeah. Kwa msanii akinivutia kwa kazi anaifanya nitafanya naye.
Okay.
Yeah.
Na pia tukiangalia kwa sasa kuna ujio wa wasanii wengi, yani wengi sana ambao tukikompea na muondoko ambao ulienda nao kwa ngoma ya Dogo na ina meki sana. Maana tuki kama vibration ya kazi ambayo umetoka kuifanya na Zumabu inakuwa ina meki sana. Labda kama wale hawawezi kukushawishi kwa kitu chochote.
Wale madogo mimi wanishawishi. Yaani kama mpaka mimi nifike niende kwa Zuma, yaani nimejua wale wametoka wapi. Kwa hiyo siku moja wale wadogo wauliziage Zuma ndo nani. Kwa wale ni wa kuulizana na Zuma, maana wale ni mwalimu wao ni Zuma. Yani wale walikuwa wanashiriki sana zoezi za Zuma kufuatana na mazingira. Si walikuwa wanafika sana kule kwa Cheche kule kipindi Cheche amehamia kule.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuseme ametengeneza. Unajua hapa kambini kwetu wanapendaga kipya. Na kipya yani wadogo wameleta kipya cha kukopi. Dogo Zuma alikuwa hana jina, hana chochote, kwa walimuibia tu na kufanya promotion wakaekeza vizuri wakaenda. Unajua Zuma ni mtu anafanya hajakuwa na management ambayo inatoa vizuri.
Bado anajibeba.
Kwa nadhani kupitia ile kazi yangu watu wajua huyu dogo mbona huyu dogo kama anakopi hizi kazi, lakini ukiangalia kwenye channel za Zuma laza ni hakuna kazi unaweza kutoa mbovu. Na juzi juzi hapa nadhani niliposti kazi inaitwa Password.
Yeah.
Yani ukisikiza ile kazi unasema huyu dogo ni wa wapi? Watu wafikiriaga kama ametokaga hapa, hapana. Ila dogo dogo anafanya kazi.
Yaani inakuwa kama ni mbegu nyingine hivi.
Yaani dogo ni kitu kingine kiasi kwamba nikikuja kumkopea na wasanii hapa nitakuwa namkosea. Yeah.
Au tuseme ndo apime DNA.
Yawezekana, si unajua wazazi wanatembeaga sana.
Yeah.
Inaweza kuwa labda aliendaka kuchukua naye ja huko hatuelewi.
Kwa nini siwe tia amechukua nani, amechukua China huko? Maana ukiangalia ile video afu ukiangalia muondoko wa dogo da ametisha sana.
Yaani dogo nimemkubali kwa sababu alitenda haki. Kupanga na dogo kifanyika. Mimi nimeshukuru kwa sababu mimi waga naandaa kitu, waga kifeli kufuatana na mazingira nikiwa nimejengea mazingira mazuri.
Yes.
Ila mazingira nikiandaa kitu mazingira sijatengeneza vizuri waga ninafeli. Lakini kama hicho cha Zumabu nilikiandalia na nilikuwa na shauku nasema mimi nikienda town lazima nifanye kazi na udogo. Na ndio maana nilifanya.
Okay, na pia Follow Bugatti Ayopo ni mtu tayari ambao una connection nyingi, jina unalo, mambo mengi sana, una uwezo wa kumsupport msanii na kusema ukisema hapa mimi nakusudia nimtoe huyu lazima atatoka. Na pia umesema kwamba Zumabu ni mtu ambaye hajakuwa na management, bado anajibeba kama why usiamue kumshika mkono ili ujaribu kufikisha kwenye hatua tofauti na pale alipo kwa sasa.
Ya, Zuma yupo kwenye ana support yake.
Yeah.
Yeah, tuseme yupo kwenye lebo yake ambayo ni sijui niseme Fighter Zero kama unaweza kuifahamu, kama sasa hivi tena unaweza kaita Aso Music.
Masomo yes.
Okay. Kwa kule Cheche ndo anawabeba. Kwa mimi ni mmoja wapo ambao nakuaga mkono wangu nakuaga upo pale kama haupo. Kwa kuna muda naweza nikataka kufanya pale nikafanya. Kwa mimi naweza kuwa namsupport na msijui namsupportije. Kwa sababu mazingira sasa hivi tu simu yangu ndio inaleta matatizo, lakini labda mngemsikia na hii kazi ya Password sasa hivi ingekuwa ina nafasi kubwa hapa. Maana mimi najua ufalme huku ni wa kwangu, na wa kule ni wa kwake.
Yes.
Kwa hiyo labda yeye amelenga kule, lakini ningemlengea huku na sehemu tofauti tofauti wangemsikia.
Okay.
Yeah.
Pia hapo hapo kwenye kusema ufalme wa hapa ni wa kwako, maana kuna msela baada ya kutoka Dizi mwapo amekuja ametamba, afu amesema ya kwamba na wasanii wenu wajitahidi basi waka
Ni asante aliyofanya kazi, mpe tu hongera. Mimi siishi kwa ajili ya kumsema mtu. Mimi ndo najijua mimi ni mtu gani na nimezaliwa kwa sababu ya kitu gani. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya kupambana bro. Kwa hiyo mtu kusema hivi na hivi na hivi, mimi yani nakuwa sitishiki. Si unajua mimi ni mtu mzito bro, mimi ni mtu yani najijua.
Yes, hebu naomba tukompare kitu kimoja kwa kazi ambayo umefanya na Dogo Zumabu, afu tukompare na kazi hii ambayo Msela amefanya na nani na Chino Kid, labda hapo tunapata kitu gani?
Yeah. Yaani ile pale ukicompare hata kwanza na kazi ya mimi na Zuma, icompare na Polex ya Sam TZ.
Yes, pole. Tuweke hata pole X.
Sasa just imagine Polex ya Sam TZ ni real video.
Yeah.
Ilitembeaje TikTok na sehemu zingine? Tuachane na hiyo.
Na follow.
Tunaenda ya true ya nani ya Follow Bugatti Sam TZ na pamoja na Malvo. Ilienda ubaya ubwelo kiacha.
Yes.
Imeendaje hizo kazi? Hizo ndo kazi ambazo ni za hapa hapa.
Yes, hapa.
Sasa hizo ukompany hizo company mimi na Zumabu. Zumabu ni kazi kubwa. Hizo ndo kazi ambazo tumefanya za kawaida ambazo zikuwekezwa hata mkono. Lakini na sasa ndo amefanya na wasanii wa huko. Sasa je, ingekuwa ni yeye amefanya na wasanii wa hapa ingekuwaje? Mimi naweza kufanya collab na msanii wote wa hapa na nikamfikisha. Na huko pia nikamfikisha.
Sasa mimi usikuwa compare kazi zangu na kazi za watu wengine, maana kazi zangu zina utofauti na wasanii wa hapa sana. Ya, za kwangu mtu akisikia mtu yeyote anaelewa hii hapa ni kazi.
Vizuri sana.
Ya.
Na pia tukijaribu kucheki mazingira ya hapa nyumbani kwetu, labda unajua kila kazi lazima ukutane na changamoto na lazima kwenye kazi uwe na mpinzani ili kazi ili watu wawe na zile amshamsha. Labda tukisema kwa haraka haraka hapa, wewe kama wewe mtu ambaye kwa sasa hivi na kwa siku hizi mpinzani wako ambaye ni mpinzani wako kabisa kwenye kazi ni nani?
Mimi sasa wasanii wangu sasa hivi ndo na wapinzani. Mimi bado sijakuwa na upinzani kwa sababu sijaona mpinzani wangu. Kwa sababu labda akili zangu zinakuwa ni ndefu kupitiliza.
Labda tukimweka Sam TZ hapo.
Sam TZ na wapinzani wake.
Yes. Labda mpinzani mmoja ambaye unahisi anaweza kawa mpinzani wa Sam TZ.
Yani sijamjua kwa sababu uimbaji wa Sam haupo hapa.
Yes.
Yani sijaona msanii gani hapa kambini anaimba kama Sam. Twende kwa Singeli, uimbaji wake. Kama sasa hivi uimbaji wa Baibuda unajulikana hapa ni Sam ndo kaleta.
Okay.
Kwa hiyo yani msikuwe mnamkompare. Msemeni labda Young Fizz kwa sababu Young Fizz ndo tumemzoea kwa mazingira ya hapa.
Yeah.
Lakini pia Young Fizz hapa ni tofauti tuseme. Ndio maana nasema mimi sina mpinzani wangu hapa kwa sababu kazi zangu na maende zangu haziko za hapa sana.
Okay, labda kwa wasanii wako ambao unafanya nao kazi hapa nyumbani sasa, tujaribu kuchukua kwenye kundi lako, chukua mmoja na wewe ukiwemo, compare na Mr. Mbuzi basi.
Na mimi nikiwa kwa kisanii wangu na mimi nikiwa nikompare na yeye.
Tupate mpinzani wa jamaa bana.
Na upinzani wa aina gani, wa kazi au wa maana upinzani upo sana.
Wakazi.
Sasa ana kazi gani ya kupinzana kwa mfano na Sam?
Ila Follow bana una maneno. Alafu siku ya leo.
Mimi naongea ukweli, aniambie kazi gani ambayo anaweza kupinzana na kazi ya Sam moja tu. Tusiende kwa zile kazi ambazo namshirikisha zile inakuwa ni mavesi vesi. Na hata vesi za Sam haitalinganishwa na kazi moja ya kwake.
Okay, basi hapo hapo ukisema kwenye kazi hata moja hapo atakuwekea it's my time. Au hajafikia hata kazi ya Sam TZ hapo. Oya, Sam yuko wapi akamatwa ashikwe apigwe fimbo haraka haraka.
Unajua brother, acha tu mimi niishie hapo. Sipendi sana kumcompare mtu wala kumtagi mtu kwenye interview. Sitaki kwa sababu ni kama anampatia brand fulani.
No.
Sasa
No, unajua kwenye kazi lazima utakutana na visiki vingi sana.
bana, yani so mimi ni mtu ukija kunioja, ukiniletea hoja, hoja umeandika ili nijue ukiniletea hapa naijibu hivi. Lakini ukija kuniletea msanii ambao mimi sijui nitaanza kumzungumzia nini, ni sasa kama unataka kunishusha hivi kiaina.
Yes.
Ya, nimezungumzia hivyo yani kiasi kwamba unajua hiyo umesema basi sijui my time nini hapo. Hiyo sio kazi. Hiyo yani amebahatisha.
Yeah.
Lakini haikuandikwa kama kazi, hapana. Yani bro, kazi kama kazi, yani kuna kazi zinaandikwa na haziendi. Na ile kubahatisha kazi. Elewa? Nafuatilia na interview za wasanii wanavyoongeaga, ndio mtu ajuaga ni kazi wala sio kazi. So unafuatiliaga sana vitu vya hapa nyumbani.
Mapema sana.
Vifuatilie sana afu ndo utajua je ile ni kazi au ni kitu cha kubahatisha.
Yes.
Mimi sitaki kuzungumzia sana wasanii, hapana. Mimi sipo hivyo na mimi sipo mbaya wa mtu.
Amna, na pia kuzungumzia wasanii ni haki yako, maana wewe mwenyewe ni msanii na afu ni mtu ambaye ni mkongwe wa muziki hapa nyumbani na hadi sasa bado ni nguli, unazingatia nafasi yako, bado upo pale kwenye top, kwenye zile top on top.
Afu kitu kingine niche hapa. Kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 6 ndo nimeachia kazi.
Yes.
Hivi ulionaga kuna sehemu nimeshindwa kuzungumzika? Sasa ni miezi mingapi nilikuwa sifanyi kazi lakini bado nazungumzika tu.
Hapana. Bado ndo maana nakwambia kwamba
Na nikiwa wasanii wewe najua yani mimi ni mtu tofauti. Yani mimi ndo mtu ambaye nilikujaga na kitu cha tofauti hapa nyumbani kwetu. Wengine wakifanya kama mimi nitasemaga mimi siko msanii tena. Follow tako ba msanii longi. Hapa watu wakifanya kama mimi ambacho nishagafanya hapa nyumbani kwetu. Ndio kitu waga najivuniaga tu.
na ndo maana nimesema hivi, Follow Bugatti kuzungumzia sanaa hapa nyumbani kwetu ni haki yake, maana ukiangalia hata hapo awali kabla ya kina director Sebastian kwenda state, Follow na kundi lake waliteka hapa sana.
Yeah.
Kila state ilikuwa yani akipita tu hivi unajua mwanangu, ilifikia stage yani ulinikera sana. Kuna siku fulani ulipita Kariakoo afu nina demu wangu pale naongea naye. Ndio baada ya kuona Follow anapita kwa mbali, demu aliniacha. Eti ngoja nikanicheki Follow. Unaona mwanangu. Sasa bado Follow yupo on top. Na ndio maana nikasema kwamba Follow kuzungumzia au kuchambua kwa kazi ambazo wasanii wanafanya hapa ni haki yake, maana ni kama kusema Bongo amtupe Afande Sele, afu ukiangalia wale ni watu ambao wameaswa na muziki wa Bongo.
Yeah.
Bongo Flava hadi ifike pale ilipo wameaswa sana. Na ndio maana hadi sasa inaitwa Bongo Flava. Ni kama muziki wa hapa nyumbani kwetu ulivyoenda huko afu wasahau kumweka Follow, inakuwa ni yani kama vile wanakufuru au sio? Ndio nikasema hivi mimi siwezi nikafanya uchambuzi afu nikose kumshirikisha nani Follow hapa, huyu msanii yuko sahihi au vipi? Hapo nakuwa nakukosea mwanangu.
Hivi hapa kambini kuna wasanii wangapi ambao naona ndo wasanii?
Hapa nyumbani kwetu ni tumix na wale ma legend au tuweke ma upcoming.
Wewe kama upcoming pamoja na hata wewe kwanza upcoming kwa ndo vizuri.
Yes. Kwa wasanii ambao wanafaa vizuri hapa nyumbani kwetu kwa sasa.
Mimi namchukua nani, kuna mwanangu yule muuni yule mvuta bangi Sam TZ. Afu nikiingia zoni ya 7 kule kuna vibration, unaona?
Ndio.
Nikirudi nakuja kumpata nani Dogo Zumabo ambaye umefanya naye ile kazi. Dogo nilikubali ile kazi sana.
Ndio.
Yes. Yaani tuseme wapo wengi. Alafu nikiingia kwa kundi la Dick Real kule nampata kuna Stasha pale. Alafu kuna ule demu mwingine yule. Sijui umempata ule demu mweupe mweupe hivi.
Mimi wasanii wa Diki Ogasi wafuatiliaji.
Yes, wa kike pale ndo nimewachukua wale.
Ya, ila hao wasanii wa kike ndio naweza nikawafuatilia kwa sababu nahisi, lakini kwa Diki anaweza kawaharibu tu, ila simuongelee vibaya Diki.
Yeah. Yes, yeah.
Ya, ila kitu ambacho nataka kujuza hapo kipindi cha huu muda kuanzia mwezi wa 4 2024 huko.
Yeah.
Kwa kama kulikuwa kwa makundi kundi mengi mengi, wasanii wengi wengi sana walikuwepo hapo kambini sana. Yani ukipita huko ni ngoma ya huyu na ulikuwa usikiagi sana hapo kambini.
Yeah, zilikuwa ni nyingi sana zimeisha.
Sasa hivi limepungua kwa sababu yani ule mziki ule nimeupunguza. Na ndio maana wasanii wamepungua pungua, sio wengi wengi tena sana. Ya kwa sababu ule uimbaji wa Follow ameuacha. Yani nilikuwa nikiimbaga mimi ndio wengine wanafuata mgongoni kwangu. Sababu baada ya mimi kuacha ule mziki na wasanii wakapungua kambini. Kwa ndio hivi kuna kitu kingine nikiacha wasanii na sio Follow mimi na kuanzia leo naacha mziki. Na kuanzia leo wasanii wanaacha mziki na kambini mziki unaisha.
Afu ukiangalia kwa kipindi kile kabisa collab nyingi sana ulizikusanya.
Yani kwa sababu yani nilizikula na mpaka hivi bado nazikula. Yani sasa kuna muda ni wasanii walikuwa wanafuataga bwana Follow anaimbaga hivi. Ah, kimba hivi watu wanapenda na sisi tunaimba hivi hivi.
Tunaishi humo humo sio?
Tukakujaga sasa sijui kukakujaga wao wakini sijui Family Music, kukaja sijui vitu gani music, wa nini mabendi, wakakujaga wengi. Kwa sababu True Music tumeanza na Follow nimekuja badilisha muziki wa kambini. Kwa najivuniaga sana hicho kitu.
Hata hivyo tuseme kwa majirani ambao wanafanya vizuri kwa sasa, tuseme wamepita kwenye njia zile zile za
Yaani umo umo. Yaani umo umo, yani dogo aita nano Tuite bino. Kwa yani mimi ndio kitu najivuniaga kwa sababu yani wasanii wengi hapa nyumbani kwetu wajulikani nje ya hapa ni kwa sababu yangu.
Unaishi pale pale
Yaani muziki wa Kibembe kwenda kimataifa yani ni Follow ndo nimewapeleka.
mataifa. Okay.
Yaani paka kumbe kambini kuna kuaga msanii, kumbe kuna kuaga mwimbaji wa hivi ni mimi. Yaani kwa sababu kumepita ngoma zangu 4 ambazo kila mtu alizisikiaga na kusema kumbe ukiangalia ni email yangu namba ambayo niko nazo ni za nchi tofauti tofauti sana sana sana.
Yes.
Wengine wanategemea si Marekani, Sweden hapo sila. Mimi niko na tofauti hapo mpaka watu wa Ufaransa naongeaga nao.
Wengi sana kibao.
Yaani ni watu ambao sasa hivi mimi ni watu ambao nina connection kubwa.
Yeah.
Ni tofauti na wasanii wetu hapo wamekuja siku hizi wanakuwa wanapanda kwenye media wanatuongelea vibaya. Heshima nao iwepo ni vizuri.
Kwa tuseme wakizingatia heshima watafika mbali.
Ya ukikosa heshima bro utoboi.
Kwa kukosa heshima hapa nyumbani kwetu ni kama unaitusi nani BASATA Tanzania.
Kama yani kama ndio BASATA kabisa, ni kweli.
Ukikosa heshima kwa Follow, sio?
Yaani mimi hapa ndo kichwa cha hapa.
Labda hivi ikitokea Follow Bugatti umealikwa sehemu fulani au sio? Ikatokea mashabiki wakahitaji ufanye, yani uperform tu live ngoma yoyote ya jirani ambaye ni Nyago Man, wana perform ngoma gani?
Mimi sijui ngoma yake gani naweza nikaiperform. Labda yeye akipewa ngoma zangu ataperform DK maana ndo waga naipenda sana.
Ngoma gani?
Yeye akiperform ngoma zangu ataperform DK maana ndo waga naikubali sana.
DK.
Mimi sina ngoma yake ambayo naikubali.
Labda hata ngoma ambayo mlijaribu kufanya ushirikiano ambao mlifanya.
Anklame. Kwanza Anklame mimi sipendagi. Ndo ngoma ambayo sikuwagi naipenda maana sielewagi mada wala chochote.
Yes.
Yaani sikuwagi naelewa mada wala kitu gani, sielewagi chochote kwenye ile kazi. Ni hivyo tu ilienda kwa sababu yani ni watu ambao tuseme tuna majina kidogo na ndio maana ilienda, lakini ni kazi ambayo sikubali.
Na labda hapo hapo kwenye ile ngoma ambayo iliitwa Anklame wewe na Nyago Man, unahisi nani ambaye alifanya vizuri zaidi ya mwenzake?
Sasa nikajua mashabiki ndio watakomplain kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi sijui.
Ila wewe kama nguli wa muziki hapa nyumbani kwetu unasemaje?
Mimi nadhani mtasomaga comment. Comment ndio zinampatia mtu majibu. Comment.
Unajua shabiki waga ni mtu ambaye anaongea kile anachokiona kwa mtazamo wake.
Yaani mshabiki anaongea kitu ambacho kipo real.
Yes.
Follow juu yani hivi inaonekana sijui kwa moyo wangu.
Yeah.
Kwa hiyo ukija wa 10 wanasema najua. Wanasema kitu ambacho kiko moyoni. Ukija wa 10 wanasema sijui, yani wanasema kitu kiko moyoni sijui kweli. Kwa mtu anasema kitu ambacho hakipo, kitu ambacho kipo sio ambacho hakipo.
Na ni kwa nini Follow Bugatti alisitisha mpango wa kusajili wasanii wa kike kwenye lebo yake?
Yaani mimi nikichukua msanii wa kike yani akawi na kupata umaarufu afu na akawi na kuolewa pia. Yaani mimi hata sijafanya naye kazi, nikifanya naye challenge moja anakuwa anajulikana. Na ile tu akishajulikana kidogo anakuwa anaweuka, mara anabeba mimba, mara anaolewa. Sasa ni kitu ambacho itaonekana kama mimi ndo nawapatia njia ya kuharibu watoto wa watu. Ndio maana nikawa nimeacha.
Na kwa nini usitengeneze njia mbadala ya kufanya wasanii wako wa kike kutulia kwenye kundi? Akija hivyo mtafutie hata Samtizi au Samtizi hapa atakuwa mtu wako.
Sasa hayo ni mazingira ambayo ya msanii kama yani kwa msanii kama mimi siwezi nikatengenezea wasanii wangu wengine kuwa hivyo.
Okay.
Kwa sababu hata dada yangu akipenda usanii dada yangu mimi au mwanangu, afa awe natoka na mtu kwenye kundi lao, yani kitu ambacho hata mimi kitaniumiza.
Inakuwa ni vigumu afu inakuwa
Yani mimi ni kitu, yani mimi siwezi kufanya love na msanii wangu, yani ni kama hata niheshimiaga.
okay.
Yani siwezi kufanya ujinga kama huo. Yeah.
Labda ungewashauri kitu gani siku ya leo wasanii ambao wanapanda mitandaoni kujaribu kutukana manguli wa kazi za hapa nyumbani kwetu na kusahau walipotoka?
Waache na sasa hivi follow nimesema mimi sipo kwenye Bembe the World.
Yes.
Ni moja wapo nataka kuambia watu. Mimi sasa hivi ile kusema Bembe the World, Bembe the World mimi sipo huko tena. Kwa hivyo nasubiria watu tena kwa sababu mimi nimesema sipo huko tena.
Yeah.
Nasubiria watu tena wanifuate.
Labda kitu gani ambacho kimekutoa kwenye Bembe to the World?
Ah. Unajua nimesema hapa muziki wa kibembe wa kimataifa umeenda kwa sababu yangu.
Yeah.
Na ndio hivi nimesema baada ya kusema mimi ndio nimepeleka ule muziki wa kibembe kimataifa, watu wakasema hapana, huyo sio kitu hapo kambini. Nasema kwa sababu sio kitu, naacha huo muziki wa kibembe. Nitaimba muziki wa kila mtu ausikie. Ndio maana nimesema nimeiacha hii. Waache wale wanajifanya wanaopeleka wapeleke kama utafika sehemu. Ila na imani watakuja hapa, hapana blaza.
Na yeah.
Acha hivyo, si unajua wewe ndio njia. Watakuja.
Na labda licha ya kusema kwamba wamepeleka, ila ulianza na ulipeleka kabisa hadi ukafika sehemu hadi Ufaransa, imagine ngoma ya Kibembe inapigwa.
Na ndio maana nimesema so Faransa tu, yani Marekani si kuna wazungu.
Yes, mapema sana.
Sasa kwa nini wazungu wanapenda? Unaona ngoma yangu kuna change fulani mzungu anaimba D D D anacheza DK, sasa mzungu anaelewa DK maana yake nini?
Nimeona DJ
Lakini alicheza.
alicheza hiyo.
Hata na hiyo kuna ukiangalia kwenye peji zangu kuna mzungu anasema Bugatti, Kapuru, Matiti, mzungu huyo yani ana jina langu analitaja kama nini. Sasa lete nyingine mzungu ambaye ametaja jina la mtu mwingine. Hata Giant hajulikani na wazungu.
Okay. Na labda ngoja kwanza kidogo kabla tujafikia mbali sana, kuna kauli ambayo nimepata kutoka kwa mashabiki wamesema kwamba Mr. Nyagoman alipopata connection ya kwenda DSM, tuseme wamesema kwamba ametumia pesa nyingi kuonga media za DSM ili wamfuate kufanya interview nyingi, kujaribu kumpeleka huko. Je, hilo swala unahisi, japokuwa tunasema mashabiki wanaongea kitu ambacho kipo real, unahisi kipo real kabisa?
Wewe si mtangazaji.
Yeah.
Hivi hujapataga mtu anakuja kukuambia bro nitakupatia hela unioje?
Hizo issue zipo sana.
Ah, kwa ujue hiyo ipo.
Na inawezekana.
Yaani na inawezekanaga tu siku zote. Kwa kama ameenda kufanya hivyo, yani kifupi tu mtakieni tu baraka, Mungu amfikishe tu mahali fresh. Ila tu watumie akili, sio kuharibu hela sana, kuna muda zinakuwa zinakukosti, ila zile hela zitumie kwa akili zikufikishie kiwango. Siongee kwa ubaya hapana. Namuelekeza tu kama mdogo wangu, kama ndugu yangu fresh. Yeah.
Hivi ishawahi kutokea Follow Bugatti akajaribu kutoa pesa kwa media ili imfanyie kitu chochote?
Wewe mwenyewe ni media, sijui kuombaga hela, sijui kupatiaga hela nioje.
Yes.
Ni pale unafuata taaluma yangu ambayo niko nayo, unafuata kipaji changu.
Tunaangalia kitu ambacho Follow Bugatti anakifanya.
Yeah. Kuona ndio mimi sasa nikaenda popote pale nikafanya interview. Kipindi nipo Kigoma, Mela ile kunifuata pale. Mwenzako alikuwepo huku, nataka tufanye kazi lakini mwenzako aliweka hivi, natakiwa niweke hivi. Akasema bro, mimi siko msanii wa hivyo blaza. Mtanitafuta wenyewe. Ilikuja kujulikana sijui media za hapa nyinyi ndio waga mnakataga kataga sijui kufanya interview huku nini kwa sababu itawachukulia contact nyingi nini. Nikaja kusema kama ni hivyo wacha wapambane maana wale ndio wametufikisha sisi hela, wewe hapana. Wewe kama unasubiri hela kama huyo alikutoa aliotoa hela kwa sababu mmoja hata huyo atumi sasa nikatoa. Yaani mimi utaniita hapa mwenyewe na siku hiyo nitakusumbuaga sana. Kuna kipindi nimwambiaga Brother Alexander, kipindi nimeanza anza muziki, brother nioji. Brother akasema hapana. Pambana ndo. Yule Brother Alexander waga nakubali sana. Pambana ndo nitakuoji. Ndio vitu wage bore kule brother nitafutaga mwenyewe akaniambia si nikwambiaga upambane hivi nimekutafuta.
Yes.
Na nikaanza kumsumbua.
Yeah.
Hapana brother sifanyi. Interview ya kwanza mimi kufanya kabisa. Brother Alexander ndo alinifanyia interview. Nikasema yani kumbe ukipambana kuna watu ambao walikuwa nakudharau watakutafuta.
Watakutafuta.
Na ndio nikamwambia wewe utanitafuta tu, utaomba interview na mimi na kuna muda nitakuzingua.
Alafu kwa tochi.
Si tena sana suni tu, yani sio mbali, ni muda mfupi tu hapa. Muda mfupi sana tu.
Na labda Millard Ayo alikuomba kama kiasi cha shilingi ngapi?
Yani ni hela ambayo yani mimi naamkaga nayo na nalala nayo. Ni hela ambayo mimi nawaga naamka nayo na kulala nayo.
Afu nalala nayo.
Sasa ni sisi tuisema watanisi vibaya.
Yes, hela ndogo sana.
Ni hela ndogo lakini kuna wenzetu wametoa.
Lakini kwa jirani mpunga mzito sana. Au sio?
So hiyo brother wa Tanzania wanapendaga sana kusema ambao pana kiki sana. Walikuja kugundua jamaa akienda kusema kule nini afu inaonekana comment za chini jina langu lipo sana.
Follow Bugatti.
Sasa huyu follow ndio nani?
Ndio nani?
Ndo akaja kanisa akasema ah ndio huyu.
Yes.
Afu akanipigia simu akanikuta mimi mwenyewe nipo pale pale Kigoma.
Okay.
Bado nikaenda kukutana nao. Tuko pale kwa nani kwa director Oju pale. Tukakutana na yule jamaa wa Ayo TV pale. Akasema Ndio hiyo lazima tunajitafuta bado, hatujafika popote.
Yes.
Tunajitafuta ila tuache mdomo tufanye kazi.
Lakini unajua kwa kitu ambacho umefanya ni tofauti sana kwa msanii mwingine hapa nyumbani kwetu kukataa nafasi kama na hiyo, kwa nafasi ambayo ingejaribu kumpeleka sehemu. Lakini wewe hujajali na chochote. Kwa nini Follow Bugatti?
Ya kwa sababu mimi nilijua nachokiandaa ni kikubwa kiasi kwamba wale watu watanitafuta. Mabosi zangu wenyewe wananiambiaga toa hiyo hela, nasema hapana bosi, sisi nikatoa hiyo hela. Sisi nikatoa hela kwa sababu kufanya interview. Kwanza mimi mazingira ambayo nayandaa, siwezi kukurupuka tu interview, hapana, bado kuna vitu naviandaa. Kuna muda ile interview itanitafuta nikishafanya kile kitu ninachokiandaa. Kwa acha kwanza niwaachie muda, mwache huyo atambe, ni kipindi chake, hata mimi pia nilitamba. Kwa tumwachie kwanza muda, nafasi tu ikifika tutafanya. Ya afanye yake na mimi nifanye ya kwangu.
Labda kwa tukio la jamaa kwenda Dizim alisahau vitu vingi vya nyumbani na kujaribu kusema kwamba yeye sio mkimbizi, eti wazazi wake ndio wakimbizi. Labda ikitokea Follow Bugatti ndo amekwenda huko, Follow hatajitoa kwenye list ya wakimbizi na kujifanya mbongo au vipi?
Sio nyumba yangu hapa ni ya ukimbizi.
Yes. Yes.
Unaona hapa hizi nguo sijui nini na nini ni vya ukimbizi. Yaani hapa niende wapi? Kigoma hata nina kitambulisho gani? Nikishikwa nikifinga tu mimi ni mkimbizi. Kile kitambulisho hakina maana. Nitawekwa sijui miezi 6, sijui miezi mingapi. Kwa hata nijiite mimi sio mkimbizi na kile finga yangu ni ya ukimbizi sasa na bure. Mimi ni mkimbizi tu. Afu napokea. Kama mimi nilikuja hapa ni kwa sababu ya kupokea. Yeah, kwa mimi ni mkimbizi tu.
Pokea nini mwanangu, tuweke wazi.
So, si masto huko.
Unga, unga.
Maunga unga maragi mafuta chumvi vitu tunapokeaga hapa kambini. Ndio kichonileta hapa.
Yeah. Okay.
Kwa sababu mimi ni mkimbizi sasa katai nini blaza? Mimi ni wa kukambi tu.
Yes.
Moi c'est un réfugié.
Follow Bugatti ya Kifaransa hicho. Alafu hapo hapo jirani kasema ya kwamba baada ya kwenda kule alisahau hadi kama hapa nyumbani kwetu kuna kuaga media, kama kuna wasanii, akashindwa kutaja hata msanii yeyote wa hapa nyumbani kwetu. Anaulizwa kule kuna wasanii, anasikiaga wapo wapo, anajua kama vile kama kupo afu hakuna.
Unajua mtu kujitengenezea brand ni kitu muhimu sana. Ila sio usitengeneze brand kwa kubana watu wengine.
Na kusahau nyumbani.
Kuna ngoma ambayo inaitwa The Old ambayo sio unaweza nikaachia. Kuna kauli fulani ilisemaga hapana. Unajua mnaja na kitu kesho mtajua faida yake. Ndio maana nisemaga ni kuna Zuma, kina Malvo, ni watu wengine. Mkiwekeza hata kwa hao mtapata faida baadaye. Asini kuwekeza kwa follow kwa sababu mimi ni follow tu a. Ikizini kwa watu wengine ambao unajua watu wana taaluma, wana vipaji au wakishikwa kuna sehemu watafika. Msiwekeze kwa sababu mimi nishapata jina ndio mje pupa kwa mimi, hapana. Mimi kuna watu wamewekeza kwangu ndio maana mkaniona. Jaribuni kuwekezeni kwa wengine ili watu wengine wawaone. Yeah, nimeimba hivyo kwenye ngoma yangu fulani. Yeah.
Kwa tuseme Follow Bugatti ikatokea ukaenda Dizim huko au sio, ukakutana na media nyingi kibao sana, kuna media kama Millard Ayo, kuna Manara TV, yani nyingi sana. Wakikuuliza kwamba Follow Bugatti huko nyumbani ulipotoka kuna wasanii wengi, afu sijui utawaambia kuna wasanii au vipi?
Sasa mimi nitasema hichi ni kijiji kikubwa. Nyarugusu ni kijiji kikubwa sana, isitoshe kina wasanii wengi sana. Alafu nitakwambia kipindi mimi nimeanza muziki nilikujaga kuvumbua wasanii wengi sana. Kama kwa kusagia hata makundi 1000 na yaani mtu kwa kitu akipeleka kaka Ulaya tayari ashakuwa meneja wake, ashaanza imba. Kwa nitawaambia, mimi nitawaambia hapa sasa hivi wasanii walipungua kwa sababu kuna yaani nilibadilisha yani maisha yangu ya uimbaji nini. Lazima niwajuze.
Tuseme ulichange setting
Nilichange senti, yani nilikuwa nakuja naimbaga na elimishaga watu, nikaja nikachange watu nikamweka kwenye lafu, kwa watu wakabakia wamebakia njia panda, ndio maana usanii kwa unapungua pungua. Yaani soko ya muziki kwa umepungua kambini, ndio maana management kwa imeacha wasanii ovyo ovyo. Kwa mimi lazima niwajuze kuna wasanii wengi. Pia nitawaambia waandikeni msanii fulani. Hapo sitaji msanii fulani. Kwa lazima hata ngoma zao nikiambia nipewe tena nafasi ya kupiga na kugonga ngoma za wasanii.
au sio?
Ya, sikia una msanii hapa anaitwa msanii fulani. Huyu ametoka kwenye mkono wangu, huyu ametoka kwenye mkono wa msanii fulani. Lazima niwajuze.
Ila kuna huyo mwamba anaitwa Samtizi mwanangu, sijui kama mapigo yake kuna mtu anaweza kuishi nayo hapa kambini.
Yaani kwanza hata kipindi mimi nimeenda studio, nimeenda kufanya ile verse yangu na Azuma. Naambiaga Samu niwekee melody kwanza hapo.
Yeah.
Yaani uimbaji dogo alikuja nao, watu wakasema ah, wewe wa kambini gani na uimbaji wa hivyo? Nasema huu ni wa kwetu.
Yes.
Sasa hapana, mimi huu uimbaji ni uongo dogo. Dogo sio ana uimbaji tofauti, ana uimbaji wa Kitanzania sana.
Udogo anaroga wapi huyu? Tukaende sisi sote labda tunaweza tukajaribu tukatoboa.
Mdogo mdogo si unajua mtoto wa Arusha yule labda anatumia cha Arusha chingi hivyo. Si unajua.
Inawezekana dogo ni mzuri kwenye kutumia vidole viwili yule. Yes.
Unajua labda yupo vizuri huko, labda anakaga yeye madude ya huko. Sio watu dogo, sio kuta tapiga zake madawa kulevya dogo.
Yeah. Alafu kuna watu wakitumia vitu kama na hivyo, unajua wanapata vibe ya kufanya kazi.
Unaona kama fanafana mlevi mlevi sana.
Ukiingia naye studio ndio unakuwa unamfikisha nyumbani.
Na yule dogo simkute studio kifua wazi. Ataandika mavesi paka utashangaa.
Yes.
Yaani atakuwa shakuwa na vibe yake nyingine.
Okay. Ndo tuseme imetokea upo Millard Ayo pale interview umeulizwa kuhusu vibration, sijui utawaambia kuhusu vibration au utapeleka kona nyingi sana kama alivyofanya mwanetu.
Ya Vibration ni wasanii wa kule nyumbani kwetu. Nitawaambia Vibration ni wasanii wa nyumbani kwetu, wanafanya poa pia.
Wana kajina kadogo pale humu wanasikika. Kwa lazima niwajuze, yani ni vigumu mimi kukataa kitu ambacho kipo nyumbani kwetu. Lazima niwaambie. Yani kama wale walikuja kunikubali mimi, tayari walikuwa washafuatilia vitu vyangu. Na unajua mimi ni mtu wa wapi. Ingia kwenye akaunti zangu zote ambazo nimefanya kazi kwa Dennis Asumani, kwa Follow Bugatti. Nikasema ambayo nimefanya kazi na mazingira ni ya vumbi. Pia watakuja kugundua kazi nimefanya na mabantu. Unajua kumbe nishafika ndio nishafika Dar, sio zaidi ya sio mara moja, zaidi ya mara tatu. Nishafika Dar, nishakutana na watu wengi wengi baadhi. Kwa hiyo ninajivunia, nitasema mimi waga natoroka sana, mimi ni mkimbizi ambaye waga natoroka sana.
Sema ndugu zetu mkipata nafasi ya kwenda dizi muko unakataa, unaulizwa kuhusu Mbavu Mwa. Wewe si mjui huyo, kwanza nilisikia gari kufaga. Unasema umjui afu unasema nilisikia gari kufaga.
Au unajua kila mtu na moyo wake brother. Mimi nimeumbwa tofauti na tunajionaga.
Yeah.
Mimi nakuwa mtu ambaye nakuwa najua thamani ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo kama unakuja kunisogezea kila siku mic hapa, kuna mashabiki wenye mic ambao wanaizoea ambao mimi siko nao. Kwa hiyo wakija kutazama hii watanifahamu. So kama unaniletea hapa ni moja wapo unaniletea biashara, unaniletea contact. Kuna watu watanitafuta kupitia wewe. So kwa nini nishindwe kukutaja kule na kati ni mtu ambaye moja wapo umenipushi sehemu? Sasa mimi sipo hivyo.
Okay.
Kama nimtaja Brother Alexander, mimi kwa nilijua umuhimu wake. Kwa hiyo kuna muda mwingine nikifika sehemu nitataja Oyese, Mbavu namfahamu jamaa fulani mlevi mlevi sana hivi.
Okay. Wow. Ah, wewe follow wewe.
Bache la sugu.
Oya follow. Okay, tukachana nayo kwenye ngoma ya X. Kuna visa ambayo uliimba pale mwanetu, au si? Oya X X. Sasa mimi kwenye kuimba siko vizuri. Ile verse mwanangu mashabiki wa Sadi TV walikubali sana. Ndio kasema kwamba oya wewe mtafute kwanza follow, mbona siku nyingi hatumsikii, afu amefanya vikubwa sana. Mimi ningeomba tu kidogo mwanangu, jaribu tu kuitest hapo ili wale watu wale wapate chochote kitu kutoka kwako.
Sema ni ule ni uimbaji tofauti sana ambao niliuimba.
Hey, yeah.
Sema nitakuwa nimesha, ila nitajaribu kidogo.
Yes, jaribu basi hata.
Dia X U X kulazimishana tena stakio. Ukamua kunidanganya sitorita ya you don't see you don't see.
Ah, wewe.
To vile vabele biolojika bino nile pepele lwane londo tolomona.
Ah.
Oh oh eh. And the sweet compare me like fire. Now sene na mone bibio. Ananyangile ndelelele na mona mshile. Nimesasa sasa melodi mnakumbuka.
Oh, follow umeamua kuingia Nigeria sasa.
Unajua sisi ni watu tunatakiwa tuwe tuna sehemu nyingi za kukabakaba.
Yeah.
Unajua tunakuwa tu tunaangalia vituo. Kuna muda wanaija hata wanaweza kaingia kwenye channel zetu wakazisoma.
Yeah.
Kumbe dogo hata mapigo anayapiga.
Mbona mapigo nyumbani yanaenda international yeah.
Lazima hata wewe, yani unajua unatakiwa unaangalia soka simu zote.
Okay.
Ndio vizuri.
Tuseme nini Follow Bugatti bana, unazidi kuimprove na unazidi kuwafanya wasanii hapa nyumbani kwetu kuwaelimisha ni kitu gani na ni njia gani ambazo unatakiwa kuzipita, japokuwa wengine wanatembelea plani zako na kutoboa, afu wanasahau walipopitia na walipoanzia na kusahau ya kwamba njia sahihi imetokea sehemu fulani, au sio? Sema nini, kama ulivyosema Follow Bugatti amesema kwamba kumbukeni mlipotoka, afu kumbukeni njia ambazo mmepitia, amezianzisha nani, alafu unapokwenda huko msisahau nyumbani. Hajasema msimsahau yeye, lakini amesema kwamba msisahau nyumbani. Kuna umuhimu wa kutokusahau nyumbani, au sio? Na anakwambia usisahau home. Na huyu hapa ndo Follow Bugatti ambao ulimmiss siku nyingi. Nikaona sio vibaya kumleta mbele screen yako kama unatumia laptop, screen ya ukutani au simu ya mkononi, au sio bwana? Subscribe kwenye channel yetu ya Sadi TV, pia nenda kwenye platform za Follow Bugatti, utaenjoy na kazi nyingi sana ambazo unazifanya. Ayop kule ukifika pale da utapata tulizo la moyo wako. Kama ni ngoma za mapenzi ndio utakuwa umefika. Ushauri mwingi wa kuishi kwenye ndoa ndio umefika. Kuna Etenja kule za zamani sana. Unaona hadi sasa hivi mimi mzee wangu, mama yangu mimi kila asubuhi nakutaga ile ngoma na play. Unajua kwa nini? Ni ngoma ambayo inaelimisha. Ni vigumu sana Martha kuplay Anklame na Etenja iko pale, au sio? Unaona kwa tofauti ya Anklame na Etenja, au sio? Follow, waambie kitu kimoja, mwambie hata Martha kitu kimoja bana.
Ndio. Hiyo ni kweli. Sema kwanza naanza shukrani sana kwa kunisupport.
Yeah.
Unajua hata nyumbani kwetu wanapenda sana kuplay maboshikana, Etenja, Ebore kwa Enjuru, kwa ni kazi ambazo zimewajenga wazee.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mama fulani anaishi hapo hapo sijui mama Dezone.
Yeah, mama Deno.
Yaani yule mama akinionaga yani so vigeregere, mama waga ananilove sana, waga ananipenda sana.
Yeah. Kuna Martha ambaye anaishi A ya tatu, mama yake na weusi.
Yule ni maza yule. Sasa hivi yule namuita ni mama yangu.
Yes. Yeah.
Kwa sababu yule ndo maza yani wa kwanza, yani sijui nisemeje. Yaani yule mama ni mama ambao yani anaweza kunitafuta, nipo blandi ya hatari sana. Kuna muda hata simu zake nilikuwa nashindwa kupokea. Lakini kuja kumuona ni mama ambao ana busara alafu ana hekima, anataka kunijenga. Nilivyomsogelea alinijenga mengi. Hawezi kuamini hata baadhi ya gharama za mke wangu alinisaidia. Na yupo kambini.
Yeye angekuwa poa Ulaya, unaona ningevimba zaidi.
Ah, mapema sana.
Yule mama nampenda afu namheshimu sana, ni mama yangu.
Ya, hata mimi unajua mwanetu kuna ngoma ile ya Bushika, ile ngoma gani nikumbusha Rugufu hapo mzendo wa Mededi mwanangu. Ah, waga nakumbuka mbali sana.
Yes, si mwenyewe Boshikana nilijenga kufuatana na historia ya maisha. Yes, unajua sisi ni watu ambao tumepitia maisha magumu magumu sana. Kwa kuna muda tulikuwa tunafanya kazi, za kufanana na sisi.
Sana. Aso mengi sana.
Ya maitenja, maibore. Kwani zote tumefanya za kufanana na sisi. Yaani ukiona kila kazi ambayo imetrend kwa Follow nimefanyika hadi mimi sele hicho nilitoka kupata kipindi na mdogo wangu aliyokufa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafanya kitu kufuatana na kipindi nilichokuwa nacho. Kwa hiyo tuelewane, nikitaka nitengeneze tena vitu vya historia yangu yaani mimi nafanya kitu kufuatana na historia yangu.
Watavipenda sana.
Na lazima mpende.
Afu vitakuwa vya historia yao.
Yes, yani historia yangu kama ya kwako. Yaani mimi waga nafanya cha kwangu cha kufanana na wewe.
Yeah. Yeah.
Ndio life yangu.
Au sio?
Yeah.
Basi waage mashabiki wa Sadi TV kitu kimoja.
Mimi ndasema tu na walavu wafanye kusubscribe Sub TV pamoja na Follow Bugatti OG. Tuko na Sam TZ, Young Fisi, tupo na Zuna Boy na msanii mpya soon nitamtambulisha anaitwa Zuna Boy.
Zuna. Kwa kuna Zuma na Zuna.
Yeah. Kuna Zuma na Zuna.
Wow.
Kwa soon tu nitatambulisheni, so nitaanza kupromote channel yake mpya, msisahau kusubscribe channel yake. Pia hapo Zumabu pia msikose tu kumsupport. Kuna wasanii wengi Kigoma pia jaribuni kusupport, wanajua. Na pia nawapenda sana ya. Na soon nitaanza kuachia makazi makubwa makubwa.
Okay, niseme asante sana kwa kukaa nasi muda wote kupitia media hii ambayo ni Sadi TV. Kuna kauli mbiu ambayo inaongelewa na mwanetu ambaye ni Magolide, anakuambia kwamba toka magetoni, au sio? Mtoto wa kiume unakaa magetoni hadi nafikia umri wa miaka 32, 25, miaka 20 bado unakaa na mama, mama anakuemelea kila kitu. No, toka magetoni, jitafute namna gani ya kulea wanao, namna ya kulea hata wadogo zako, inakuwa inapendeza kiasi fulani sana. Kuwa kama Mbavu Mwai, iga mfano kwa Mbavu, iga mfano kwa nani, kwa Bugatti. Kuna mwanangu mtu amioshi sana ambaye ni nani, ni Samtizi, ametoka magetoni akaamua kujitafuta, akaamua kutengeneza michongo, kutengeneza njia namna gani ya kuwalea familia, au sio? Toka magetoni, sio mtoto wa kiume. Sasa hivi unaambiwa kwamba dunia imebadilika, dunia sasa hivi imevua chupi. Unakuta mtoto wa kiume yupo TikTok live, wanawaambia wanaume wenzie eti tap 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 send gift. No, badilisha, toka kushoto naenda kulia. Wanangu wa Arusha nakwambia kwamba upepo ukienda kaskazini tunahama kusini, tunaenda wapi? Bienvenue mapenzi almasi aka nani, mbavu ni moya tu. Wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananiita Zenshin kutoka Zen Family. Sasa hivi nimeunganisha majina mawili, kuna girlfriend wangu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Ana, afu mimi naitwa Zenshen. Nimeunganisha kutoka Zenshen na Ana nikapata nini? Nikapata Zena. Ndio siku hizi naitwa. Nyuma kamera amehusika mtu mkubwa sana Maston, au sio? Baba mtu, baba kijacho huyo Maston. Hii hapa ni Media Sadi TV ambapo tunakupatia burudani za kutosha kila leo. Usisahau kutufuatilia siku nyingine. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.